Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoja nirudie tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashira birasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Sadaqallahu al-azim. Watukufu wa Islam, nimepewa dakika chache kwa sababu jana nilikuwa nimeahidi kumuongelea leo Nabii Muhammad, mtume ambaye amesoma, amesomeshwa kuliko binadamu wote toka dunia imeanza na mpaka itakwisha. Na mtume huyu ni rehma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani 33:40 pale Allah aliposema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, huyu Muhammad sio baba yenu huyu, wala sio baba ya mtu, asije mtu akadai, isipokuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wewe ni mtume, na ukichaguliwa na Allah basi ujue wewe ni mbora, ni mtakatifu kuliko kiumbe chochote duniani. Waislamu, kwa nini mtume alikuja? Kwa nini bwana mtume alikuja? Kwa nini aliletwa? Na kwa nini alikuwa hajui kusoma wala kuandikwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anajua. Yaani wewe na mimi Allah anatujua. Kila mtu hapa anajua kabla ya kuumbwa Mwenyezi Mungu anamjua. Basi mtume alijuliwa na Allah kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Na kabla ya kuja bwana mtume kuna vitabu vilikuwa vimetangulia vya zamani. Shekhe aliyosimama hapa Ustadhi Ngubege alikuwa anasema kuna vitabu vimetangulia kama Taurat, Zaburi na Injili. Hivi ni vitabu vya Waislamu. Ukisikia Injili ni kitabu cha Waislamu alichopewa Nabii Isa alayhi salam. Ukisikia Zaburi ni kitabu cha Waislamu alichopewa Nabii Daudi. Ukisikia Qur'ani ni kitabu cha Waislamu alichopewa Bwana Muhammad. Ukisikia Taurati ni kitabu cha Waislamu alichopewa Musa alayhi salam. Sasa katika vitabu vya zamani, kwa mfano Habakuki 3:3. Hebu sikilize hiyo kwanza, nataka nitoe aya tatu tu niteremke. Habakuki 3:3. Nataka asome niifafanue. Bwana inaanzia Bwana alishuka kutoka, unamalizia 3:3.
Habakuki 3:3.
Naam.
Mungu alikuja kutoka Temani,
Umesikiliza? Mungu alikuja kutoka Temani. Temani ni mtoto wa Nabii Ismail. Mtoto wa Nabii Ismail anaitwa Temani. Ehe.
yeye aliyo mtakatifu kutoka mlima Parani.
Unaona? Aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Parani ndio mlima wa Maka.
Utukufu wake ulizifunika mbingu,
Ulifanyeje? Umeona? Yani utukufu wa Nabii Muhammad. Hiyo ni katika the Old Testament. Anasema utukufu wake ulizifunika mbingu. Alafu
nayo dunia ikajaa sifa yake.
ikafanya, Ndio maana sasa hivi watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Dunia yote ina sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Sisomi Qur'ani, nasoma Biblia, vitabu vya zamani. Alafu ikawaje?
Mwangaza wake Ulikuwa kama nuru.
Ukafanyeje? Anasema mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Na ndiyo maana hakuna picha ya Nabii Muhammad, kwa sababu huwezi ukampiga picha ikasalimika, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa akitembea haweki kivuli kama mimi na wewe. Bwana Mtume alikuwa haweki kivuli.
Kuwa na mishale ya nuru bavuni pake.
Pale alipoambiwa ikra, alibanwa mbavu ili aweze kuyahifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliza
hapo. Kichwa uweza wake.
Tulia. Aje mzee hapa kasoma miaka 40, lakini atasimama hapa na kupigia tu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inatoka kifuani. Hapo ndipo ulipofichwa uweza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka ukienda katika wimbo uliye bora 5:17, soma hiyo. Waingereza, The Song of Solomon, wimbo uliye bora 5:17 inasemaje? 5:17, wimbo uliye bora 5:17 inaanza kinywa chake, inaanzia hapo. 5:17 inasemaje?
5:17 inasema.
Inasemaje?
5:17
Inasemaje?
Haipo.
Wimbo uliye bora 5:17
Haipo, bisha 16.
Inaanzia anzia 10 na inaishia ngapi?
16.
Hebu soma hiyo 16.
Kinywa chake
Hiyo hiyo, endelea, rudia tena.
Kinywa chake Kimejaa maneno matamu.
kimefanyeje? Umeona? Kinywa chake kimejaa maneno matamu. Maliza aya.
Ndiye Mzuri pia pia.
nani? Unaona? Sasa nakuulizeni nyinyi watu wa Tabora, kuna mtu anaitwa mzuri pia pia? Hakuna. Wangeweka mzuri Muhammad, ina maana dunia wote wangekuwa Waislamu. Sasa waandishi ile Muhammad wakachomoa, wakaweka naye mzuri sana pia pia. Lakini ukisoma katika vitabu vya zamani yalikuwa maneno yanasomeka hivi: hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya kusala. Kinywa chake kimejaa maneno matamu, na maneno yenyewe ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuishia hapo, hawakuishia hapo. Watu wa zamani wakamtabiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Isaya 29:28. Hapa ndio nataka nimalize hapa. 29:28 Isaya au 28:29, zote zinakubali hizo. Isaya 29:28 au 28:29, zote utakayosoma inakubali.
29:28 Haipo.
Inasemaje?
28:29.
28:29.
Hayo nayo yatoka kwa Bwana wa majeshi, mwenye shauri la ajabu, apitaye wote.
Naam, safi, naam, Bas, anasema hayo yote yanatoka kwa Bwana, mshauri wa hayo yapitayo yote. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuja duniani ndio aliyekuja kuikamilisha dini yote, mpaka katika sura ya 5 aya ya 3 Suratul Maida, pale Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Waraditu lakum islama dina. Kwa nini wasiyekuwa Waislamu hawamtaki Muhammad? Kwa nini? Kwa nini hawamtaki? Kwa sababu wanajua watu wote duniani wakimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watakwenda peponi. Kwa hiyo ni lazima wamkatae ili watu wamkufuru, ili siku ya kiyama watu wakachomwe na moto wa Jahannam. Tunamalizia aya mwisho, Ufunuo 19:11, niteremke. 19:11 Ufunuo 19:11 Ufunuo
Ufunuo 9:11 inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
19:11. Naam. Naam. Sikilizeni vitu nyinyi. Nye, sikilizeni. Huo Yohana anaonyeshwa katika visiwa vya Patmo. Sasa hivi ndio vinaitwa visiwa vya Cyprus. Hapo Yesu kishaondoka, Yohana anasema kisha nikaona mbingu zimefunuka. Halafu nini?
na tazama farasi mweupe,
Subiri, sio punda. Yesu amepanda punda. Ukisoma Yohana 2:2, Yesu anaingia Yerusalemu amepanda punda, na Waisraeli wanasema Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Huyu anayeonekana hapa amepanda farasi mweupe, huyu anaitwa Brak. Huyu anaitwa Brak. Ehe, yeye anaitwa na nani?
yeye aliyempanda mwaminifu na wa kweli,
Al-Amin Al-Siddiq. Makafiri walianza kuweka pesa kwa mtume kabla mtume hajawa mtume wa kweli wanavyodai wao, wakaanza kumwekeza amana zao. Alikuwa mwaminifu tena wa kweli. Weka 20,000, ipite miaka 40, nenda kwa mtume utaikuta. Sasa hivi mpe 20,000 mtu, nenda baada ya siku mbili atakwambia jana nimetumia. Huyu alikuwa mwaminifu na wa kweli. Maliza.
naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Anafanyaje? Halafu ndiyo bwana mtume duniani aliyekuja akapigana vita, vita ya Badri, sijui vita ya nini. Yeye ndio aliyekuja kupigana tena vita ya haki. Endelea.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Yalikuwa ndiyo maana hakuna picha ya bwana mtume Muhammad. Utaona picha ya Musa, utaona picha ya Yesu. Maliza.
naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake
Naye katika, sikiliza jina lake. Jina lake limeandikwa katika vazi lake. Limeandikwaje?
na paja lake,
Na katika paja lake nini?
Mfalme wa wafalme
Mfalme wa wafalme, alafu Bwana wa mabwana.
wa mabwana.
Nini maana yake? Nini maana yake? Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mfalme ni Allah, Bwana ni Mtume Muhammad. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. No argument. If you don't believe Muhammad, you can go to hell. Ukiacha kumwamini Bwana Mtume, wewe huna sababu ya kwenda katika pepo, lazima uende katika shimo la moto. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli wake, na anafuatwa na watu wote duniani, hakuna anayempinga, hakuna hata mmoja anaweza kuja pale akasema mimi nampinga Muhammad, awe Muislamu asiwe Muislamu, kwa hoja ifuatayo, na ndiyo namalizia. Allah anasema kinywa chake kimejaa maneno matamu. Hebu tuyaone maneno matamu ni yapi? Maneno matamu kabisa ni yapi? Maneno matamu ya Bwana Mtume 4:23 Qur'an. Maneno matamu kabisa, namalizia hapo. Maneno matamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yanafuatwa na watu ulimwengu mzima, awe ana dini awe hana dini.
4
4:23, awe Muislamu awe Mkristo.
inasema,
Maneno matamu ya Bwana Mtume Muhammad 4:23 inasemaje?
mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu.
Kufanyeje? Unaona maneno matamu ya Bwana Mtume, anawaambia watu wote duniani haramu kumuoa mama. Mkristo haoi mama, Muislamu haoi mama, mpagani haoi mama. Ukiona mtu kaoa mama yake, huyu mwenda wazimu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.